Bana, hii ni Somba D TV na mimi naitwa Somba D. Watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Kama kawaida, karibu katika kile kipindi ukipendacho cha Michezo Leo. Michezo Leo bwana, inazungumzia jambo moja kubwa kabisa ambalo hili jambo bwana sasa hivi lina trend katika mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi, Simba kuachana na Bernard Morrison, mchezaji wao ambaye hivi karibuni alikuwa hajaonekana katika mechi kadhaa na habari tofauti tofauti zilikuwepo zinasomwa na zinatapakaa katika mitandao ya kijamii mpaka kufikia leo bwana, habari sasa ndio imeweza kutoka rasmi kwamba Simba kuachana na mchezaji huyo, na habari yenyewe ndio kama hii hapa, ambayo kiufupi tunaweza tukasoma kidogo kwa mbalimbali, ambayo inasema taarifa kwa umma. Hii ni mitumwa katika ukurasa ule wa Instagram ya Simba. Inasema kama ifuatavyo: klabu ya Simba imempa mapumziko ya hadi mwisho wa msimu mchezaji wake Bernard Morrison. Simba imefikia maamuzi ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Morrison kuenda kupumzika, kufuatilia shughuli zake za binafsi katika mji wa kwao. Simba imemshukuru Morrison kwa mchango wake wa tofauti tofauti. Sasa hapa kidogo ndo inanipa ukakasi bwana, kwamba kwa nini niseme Simba inashukuru Morrison kwa mchango wake. Na maana sasa ukisema hivyo kwamba Simba inashukuru au ukimzungumzia mtu wote ukiwa unaomba bwana tunashukuru kwa mchango wako, na maana kwamba hii inaonekana kwamba dhahiri kabisa ni kwaheri na mkono wa bye bye. So kama vile inavyosema barua inasema hivyo kwamba inamshukuru kwa mchango wake au michango yake ambayo ameitoa akiwa katika timu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini ukweli kwamba ambao umesikika akiongea Ahmed Ally akizungumzia kwamba mchezaji huyo bado ni wa Simba na mali ya Simba na bado anapokea mshahara wa Simba. Na swali la mwisho aliulizwa kwamba je, msimu ukiisha watapendezwa na huduma ya Morrison? Wakasema wanapendezwa na asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Somba DTV Online, kinachoonekana hapo kizungumkuti, lakini Waswahili wanasema akufukuzae akwambii toka. Hapo bwana, tusifumbe macho kufumba fumba na kupepesa pepesa kwamba labda aende kujishughulisha alafu arudi. Sidhani hilo bwana. Wanajua uongozi wa Simba na pamoja na mchezaji mwenyewe, ukweli wa nafsi wanaojua wao. Sisi kama mashabiki, sisi kama Watanzania tunawasikiliza wenyewe kwamba nini wanazungumza na nini sasa hivi kinazungumzwa katika mitandao ya kijamii. Ila sasa hata Bernard Morrison mwenyewe aliposti na kuaga. Aliaga Simba huko anapoenda, alafu vile vile akasema kwamba anajitahidi kadiri ya uwezo wake kwamba hawezi kurudi haraka iwezekanavyo. Sasa hapo sasa mwenyewe amesema kwamba hatarudi haraka iwezekanavyo kuja kujiunga na timu ya Simba. Sasa hapa kizungumkuti. Ukiwa kama mshabiki na mwanamichezo wote na shabiki wa Somba D na shabiki wa soka la Tanzania, shabiki wa Simba na shabiki hata kama sio wa Simba, wewe unafikiri ni kitu gani hapo wewe unawaza? Hebu jaribu kutumia mawazo yako chini hapo, tia comment hapo tuweze kujadili kwa wakati huu nini wewe unavyofikiria kuhusu usemi huo na barua hiyo ya kuhusu Bernard Morrison. Wakili msomi huyu, wewe unasemaje? Mshabiki wetu wa Somba DTV, tuma maoni yako hapo. Pia usisahau kushare comment, bila kusahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari kem kem.